Kwenye application za kuchati huwa kuna sehemu ya kuseti sauti, sawa. Kwamba kama una chati, kuna mtu anapenda kuchati akiwa ameweka vibration, lakini kuna mtu anapenda kuchati akiwa ameweka sauti asikie ile sauti. Kama sauti iliyopo kidogo haivutii, inakuwa inaboa. Kwa hiyo nimetafuta sauti ambayo tutaweka hapa kwenye chat yetu, chat sound yetu hapa. Nilisema kwamba nikirudi nitakuja kuangalia kwenye chat sound na kisha kwenye button huku kwenye main type tulimaliza. Okay. Hapo utatafuta chat sound ambayo unaitaka. Kwa hiyo sasa utaangalia kwenye hizi hapa kwamba ni ipi unaitaka wewe. Wakati wa kupokea message utachagua ni ipi na wakati wa kutuma message ni ipi. Hii ni wakati wa kupokea message, hii ni wakati wa kutuma. Sawa. Unaweza kuona. Au wakati wa kutuma kama hutaki message nani nini sound utatoa. Sisi tutatoa wakati wa kutuma tutaki sound, ila wakati wa message kuingia tu tunapata sound. Sasa kwenye hizi hapa ukiangalia utaona yote unaipenda. Sasa mimi sijapenda yote, kwa hiyo nitakuja kwenye custom. Kwenye custom ili nichague sauti ambayo ninayo mimi, niliyoiandaa mimi. Unaweza ukaja kwenye free sound hapo ukatafuta, au ukaja hapa ambapo umesha download wewe. Utakuja choose file, utakuja huku kwenye ambayo nimeshaichagua mimi, nitakuja kuchagua audio. Sawa. Nitaangalia sound yangu, nitaangalia sehemu ambayo ipo. Hii hapa Samsung Southside Blank Music. Sorry, taangalia yoyote hapa. Nimesahau sehemu ilipo yeye ya kwangu, maana kidogo simu yangu ina nani kwenye upande wa music huku, wakati wa kuweka music huku kidogo inakuwaga changamoto. Kwa hiyo nitakuja kuandika hapa Samsung, kuna sound moja iko hapa. Okay. Anyway, hii hapa sound Wizo nitaiweka. Sawa, Samsung Wizo. Then baada ya hapo nitakuwa nimemaliza kwenye kipengele hiki, nita save. Kwa hiyo mtu akinitumia message kwenye application hii, sauti hiyo itasikika. Sasa hiyo sauti, ngoja nikuonyeshe hapa sauti hiyo inatoaje sauti. Ubaya kule uona sehemu ya kutesti. Kwa nitakuja kutesti hii hapa sauti yangu, uisikie inavyo sound hii hapa. Sawa. Kwa mtu akinitumia message nitaweza kuisikia kama hivyo. Okay, baada ya hapo utakuja kwenye button, bottom menu. Bottom menu bwana, unaweza ukaiweka. Hii ni zile ambazo zinakuwa chini hapa, chini ya screen. Ila sasa hizi uwaga zina tabia ya kufanya simu sometimes kuwa nzito, mambo yanakuwa mengi. Sawa. Kwa hiyo ukiona vipi usiweke. Sisi hatutaiweka, tutatoa. Sawa. Kisha tutakuja sehemu inayofuata main menu. Ni hapa main menu, ni kwamba kuna background picture hii hapa, unaweza kuibadilisha au ukaitoa. No, sorry, main icon sio main menu. Main icon hii hapa. Hii ndio icon kuu, ile unaweza kubadilisha ukaweka nyingine tofauti na hiyo. Top bar icon, icon zile ambazo zinakuwa juu juu kwenye upande wa application yako in top kabisa. Kama tumeangalia kwa mfano kwenye application ambayo nimesema ya mfano hii, uone top bar icon ni zipi, ni hizi za juu. Sawa. Icon ambazo zinakuwa ziko juu hizi hapa. Kwa mfano hapa unaweza kuona kuna hii ya profile na hii notification na kadhalika. Sawa. Hizo ndo hizi hapa. Sawa. Utapochagua wewe kwenye top bar icon kwa kuna nini kule juu. Je, mtu anaweza kuangalia products au kwa na nini? Kwa mfano mimi profile la muhimu iwepo. Kwa profile iwepo hii hapa, siwezi kuirudisha huko kwa sababu hizi zimeshazidi, kwa nitaangalia moja ya kuitoa huko. Ni ipi? Message hii ni office. Hii message ni office. Office naweza nikaiacha. Product naitoa. Kwa maana gani? Kwenye products tutakuwa na section ya products pale ambapo tutaanza kutangaza bidhaa au watu wataanza kuuza bidhaa kwenye application yetu. Kutakuwa na section ya products, kwa hiyo hakuna haja ya products kwa hapo juu. Kisha nita save. Kwa maana hiyo, kwenye upande wa application yetu juu icon zitakazo kuwepo ni share, ni hii hapa ya pili ambayo ni notification, ni office pamoja na hii profile. Mtu anaweza kuona profile yake pale akiangalia anaona. Sawa, loading image ni picha gani ambayo itakuwa ina load hasa wakati wa kufunguka kwa application, itakuwa ni hii hapa. Sawa. Hapa Kwenye show for hapo unaweza ka 0 second ili ionekane kwa muda mfupi sana au kwa sekunde moja. Sawa. Margin unaweza kaitoa au kaiweka, tuache margin iwe na nini mpaka isizidi screen. Loader type kuna only image, lakini hapo tunaweza kuweka text and image ili ionyeshe picha pamoja na jina la application yetu. Kisha baada hapo tuta save. Sawa. Lakini kitu kingine ni background image. Background image ni kwamba ukiweka background image kwenye application yako, kwamba wakati unafanya mambo mengine kwenye application yako, nyuma kutakuwa na background, picha ya background. Kwa mfano tukichukua sisi picha background, tuseme tutafute nini, tuchukue nini bahari, ndio tuchukue bahari, alafu tuweze kuweka kama background image. Tutatafuta picha mojawapo labda ya bahari, labda tuchukue hii hapa. Sasa hapa inabidi uangalie size. Kwa mfano hii hapa nimechukua hiyo, nachukua hii, ikigoma moja tutaweka nyingine hapa. Sawa. Sio lazima kuweka background image, ila nimefanya hivi ili kukuonyesha kwamba kama unahitaji kuweka background image utafanyaje na kama ukiweka itakuwaje. Sawa. Okay. Tutakuja kuweka yes, margin yes, kwa na margin, lakini pia tutachagua hiyo image. Tutakuja hapa tutachagua images, pictures, maana itakuwa kwenye pictures, kisha tuta select hapa. Baada ya hapo tuta save. Sawa. Kwa maana hiyo kwenye application yetu nyuma kutakuwa kuna picha. Hiyo nimeweka kama mfano, lakini kama tukihitaji kuweka picha tutaweka picha yoyote tutakayotaka sisi. Sehemu inayofuata ni section. Hapo kwenye section sasa, hapa ndo tuelewane vizuri. Na katika section kama nilivyosema kwamba video hii tutaishia hapa, lakini video inayoanza tutaanzia kwenye section. Hapa ndio sehemu ambapo unaanza kuseti muonekano wa application yako, kwamba kitu gani kiwemo kwenye application, kitu gani kisiwemo. Unataka charts, unataka videos, hapa ndio sehemu ambayo unaanza kuseti. Muda na wakati utakapofika video ijayo, basi nitaweza kuelezea kwa umakini sana kitu kimoja baada ya kingine. Uwe na wakati mwema. Naitwa Director Sam. Bye bye.